Waasi wa M23 wamekabiliana vikali na jeshi la nchi ya Burundi mpakani katika mji wa Bukavu, ambapo wanajeshi hao wa Burundi wameweza kuwadhibiti vikali waasi wa M23 ambao wamekuwa wakisonga mbele katika baadhi ya miji katika nchi ya Kongo. Wakati waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakielekea kusini kuelekea mji wa Bukavu, kuna uwezekano mkubwa wa kulazimika kupigana na maelfu ya wanajeshi kutoka Burundi zaidi kama ambavyo wameweza kudhibitiwa katika siku ya kwanza, na hivyo huongeza hatari ya kurejea kwenye vita ya kikanda. Burundi imekuwa na wanajeshi mashariki mwa Kongo kwa miaka, awali kuwasaka waasi wa Burundi huko, lakini hivi karibuni wakisaidia jeshi la Kinshasa katika vita dhidi ya M23. Mapambano yoyote kuhusu Bukavu, yapata kilomita 200 kusini mwa Goma, ambayo waliteka wiki hii, yanaweza kuzidisha mizozo ya kikabila na kuwashindanisha hadharani majeshi ya kitaifa, wachambuzi waliiambia Reuters. Ingawa Rwanda inakanusha shutuma kutoka kwa Umoja wa Mataifa na wengine kwamba imetuma wanajeshi nchini Kongo, inasema itafanya lolote linalohitajika kujitetea. Inalishutumu jeshi la Kongo kwa kuungana na wanamgambo wanaoongozwa na Wahutu, ambalo linasema wana nia ya kuwachinja Watusi nchini Kongo na kutishia Rwanda. Burundi, ambayo chama chake tawala kinatoka katika jamii ya Wahutu nchini humo, imekuwa na wanajeshi nchini Kongo tangu mwaka 2021 na hali ya wasiwasi imetanda kati ya mataifa hayo mawili tangu Burundi ilipoishutumu Rwanda kwa kupanga jaribio la mapinduzi lililofeli mwaka 2015. Leo kuna maelfu ya wanajeshi wa Burundi ambao wanapigana na M23 kwenye mstari wa mbele. Baadhi ya watu wanasema watu 8,000 na wengine 10,000. Jason Stearns, mpelelezi wa zamani wa Umoja wa Mataifa nchini Kongo na kwa sasa ni profesa katika chuo kikuu cha Simon Fraser, aliweza kusema hivyo. Kundi la M23 ndilo la hivi punde zaidi katika mfululizo wa maasi yanayoongozwa na Watusi ambayo yameibuka mashariki mwa Kongo tangu kumalizika rasmi kwa msururu wa migogoro kati ya mwaka 1996 na 2003 ambayo iliikumba sehemu kubwa ya nchi jirani za Kongo na kuua watu milioni 6, wengi wao wakiwa na njaa na magonjwa. Mapema mwezi huu wanajeshi wa Burundi walipigana vita vikali huko Nungu, Kivu Kaskazini, na kupoteza makumi ya watu baada ya kuvamiwa na M23, duru nne ziliiambia Reuters. Warundi tangu wamerudi Kivu Kusini, Stearns alisema wao ni miongoni mwa vikosi vinavyojaribu kuzuia kusonga mbele kwa M23 na jeshi la Rwanda kaskazini mwa Kazimu. Kavumu, mji ulio kilomita 35 kaskazini mwa Bukavu, ni nyumbani kwa uwanja wa ndege wa jiji hilo na kuhifadhi idadi ya ndege zisizo na rubani za Kongo na ndege nyinginezo. Chanzo cha Umoja wa Mataifa na serikali ya Rwanda zilitoa takwimu sawa na hizo kwa wanajeshi wa Rwanda walioko Kongo. Afisa mmoja wa Burundi alisema idadi ya wanajeshi wa Burundi walioko Kongo ni ya amri hii, na kusema kuwa jeshi limepokea maombi yanayoongezeka ya misaada kutoka kwa jeshi la Kongo katika miaka ya hivi karibuni. Katika hatua hii ya jeshi la Burundi kuweza kukabiliana vikali na waasi wa M23 katika mji wa Bukavu, ambapo ni mpakani mwa Kongo pamoja na Burundi, ni kwamba Burundi imeadhimia nia yake ya kuweza kulinda mipaka yake zaidi ili kuweza kujiepusha na wale wanaojiita waasi ambao wamekuwa wakiibuka katika nchi hizi. Na tumeshuhudia kwamba nchi ya Kongo inapitia wakati mgumu sana sasa hivi katika kipindi hiki ambacho wanakipitia, kwa sababu waasi wa M23 tayari wamekwisha ichukua Goma yote, na serikali ya Rais Felix Tshisekedi ya pale nchini Kongo bado ipo katika wasiwasi mkubwa sana, ambapo waasi pia wameweza kutangaza kwamba wanachotamani hivi sasa ni kuweza kuichukua nchi madarakani mwao, ambapo wanataka Rais Felix Tshisekedi aweze kuondoshwa kabisa. Lakini hakuna ripoti za moja kwa moja kutoka kwa ikulu ya Felix Tshisekedi kuhusu kauli ya waasi ambayo waliweza kuzungumza hapo jana. Hadi hivi sasa, mtazamaji, tumeendelea kukupa taarifa zote muhimu kabisa kuhusiana na mzozo wa mashariki ya Kongo kule maeneo ya Goma, Bukavu na maeneo mengine. Kwa hiyo Kwa taarifa zetu zijazo, mtazamaji, basi nikusihi usiache kusubscribe Zone Media, lakini kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.